Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah, napenda kuchukua fursa tena kuwashukuru waandaaji wa makongamano ya Afrika Mashariki, lakini pia kuishukuru kamati ya kongamano hili la Tanga ikiongozwa na mzee wetu Sheikh Salim Abdurrahim. Allah muhifadhi, Allah mpe afya zaidi na awahifadhi na wasaidizi wake vile vile, ili waweze kumsaidia vizuri zaidi. Pia tunamshukuru Sheikh Salim kwa kuwahifadhi hawa watoto wetu waliotoka Dar es Salaam ambao wako hapa. Mmoja wapo ametoka kusema hapa akijifanya kwamba yeye mkubwa, lakini wako hapa wanahifadhiwa na Sheikh Salim kwa sababu kule kwao mambo sio mazuri sana. Kwa hiyo karibuni Tanga, na wengine ambao wanaweza kutaka kuja basi wanakaribishwa. Sheikh Salim yupo, anafanya hiyo kazi kwa niaba yetu. Ndugu zangu katika imani, mada niliyopewa, mada ya umuhimu wa wakfu na fadhila za wakfu na sheria za wakfu, ni mada ndefu sana, na ni mada ambayo imekaa kifikihi sana, na sote tunafahamu mada za kifikihi huwa hazina mvuto sana mbele za watu kwa sababu zimekaa kisheria sheria, hakuna visa visa vya kufurahisha wala nini, ni vifungu tu vya sheria. Lakini kwa kulinda mwelekeo wa kongamano, tutaepuka sana au nitaepuka sana lugha za kifiqhi. Tazungumza katika lugha za kawaida ili mradi ule ujumbe uweze kufika. Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tukifahamu katika mada hii ya wakfu ni nini wakfu? Wakfu ni nini? Wakfu kwa lugha ya kawaida sana ni kutoa mali au kutoa manufaa ya mali ambayo ni ya kudumu au ni ya muda mrefu. Muda wote wa kuwepo mali hiyo, manufaa yake ukayatoa kuyapeleka kwenye njia za kheri. Njia za kheri hizi zinaweza zikawa njia za kheri zile za kawaida au njia za kheri kwa maana ya kuzipeleka kwa ndugu zako wa damu. Na mali inapofanywa hivi kwa mujibu wa sheria, inatoka kwenye mamlaka ya yule mwenye mali na inaingia katika mamlaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Japokuwa kiasili mali zote zinamilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah kawapa ruhusa wanadamu kuzitumia mali hizi na yeye ndio anawaruzuku. Sasa mtu akipeleka kwenye njia za kheri, maana yake anairudisha kwa Allah, yeye anaondoa mkono wake kwenye mali ile, hawezi tena kuiuza, hawezi kuikodisha, hawezi tena kuitoa ile mali bure kumpa mtu mwingine. Inabaki kwamba yeye anatoa tu yale manufaa kuyapeleka kule alikoyaelekeza, na yeye anaruhusiwa kisheria kuchagua upande wa kuelekeza manufaa ya mali hiyo. Hii ndiyo wakfu kwa maana fupi na kwa lugha ya kawaida. Lakini ukiangalia taarifa au maana zilizoelezwa na wanawachuoni, hasa madhehebu manne haya, madhehebu yamekhtalifiana katika kuitolea maelezo wakfu Ikhtilafu ambayo inajenga vipengele vingine vya kisheria ambavyo insha Allah tutavieleza huko mbele katika mada yetu. Kipengele cha pili, umuhimu wa wakfu katika maisha ya wanadamu. Ndugu zangu katika iman, wanadamu wamejua swala la wakfu muda mrefu sana, hata kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakfu hizi ambazo zilikuwa zikiwekwa huko nyuma ni kwa ajili ya kusimamia mambo ambayo hayana msimamizi wa moja kwa moja. Kwa mfano, sasa hivi sisi kwa nchi zetu hizi za Afrika Mashariki kuna vitu vinasimamiwa na serikali, lakini viko vitu ambavyo vinasimamiwa na wenyewe wanaohusika na vitu hivyo. Serikali haina mkono, labda mara chache sana kwa msaada, lakini serikali haina wajibu wa kuvisimamia vitu hivyo. Hapa ndipo panapokuja umuhimu wa wakfu katika kila kundi katika makundi ya kijamii. Tunasema kila kundi kwa sababu wakfu ziko kila sehemu, makundi yote, dini zote wanatoa wakfu. Na hii ni kuonyesha umuhimu wa swala la wakfu katika maisha ya mwanadamu. Kwa maana kila kundi, hata kama wanaabudu ng'ombe, basi wanayo system yao ya wakfu kwa ajili ya kumhudumia ng'ombe wao na kuhudumia vitu vingine vinavyohusiana na ibada zao. Sasa hapa Muislamu lazima ajue na yeye umuhimu wa wakfu katika dini yake. Na ukitaka kuangalia umuhimu wa wakfu ndani ya Uislamu, angalia tokea nyuma kwenye historia ya Uislamu. Utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye wa kwanza aliyetoa mfano wa kuweka wakfu katika Uislamu. Ingawa baadhi ya waandishi wanataja wakfu ya kwanza katika Uislamu ni wakfu iliyowekwa na Umar ibn Khattab, lakini kiuhalisia ni kwamba wakfu ya kwanza ni ile iliyowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakumbuka katika historia ya Uislamu kuna Yahudi mmoja alikuwa anampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Yahudi huyu alikuwa na mali nyingi na alishiriki kwenye vita akimsaidia Mtume na Waislamu, na akauawa huyu Yahudi katika vita vya Uhud kama sikosei. Lakini kabla ya kuuawa alitoa usia akasema mali zake zote baada ya kufa yeye, kama atafikwa na jambo lolote, basi ziwe chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na afanye Mtume anavyotaka. Mtume alichokifanya, aliziweka wakfu mali hizi. Kitendo cha Mtume kuweka wakfu ni kuonyesha ishara kwa Waislamu, kutoa ishara kwa Waislamu umuhimu wa wakfu na kwamba dini hii inahitaji wakfu ili iweze kufanya mambo yake. Lakini vile vile masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wameweka wakfu kiasi ambacho waandishi wanasema hapakuwa na sahaba yoyote ambaye alikuwa na uwezo wa kuweka wakfu alafu hakuweka wakfu, hakupatikana sahaba huyo. Kila sahaba aliyekuwa na uwezo wa kuweka wakfu aliweka wakfu. Imam Shafi rahmatullahi alayhi yeye anataja kwamba amepata habari masahaba 80 katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowapata habari zake kwamba wameweka wakfu. Hii ni kuonyesha namna gani Waislamu wenzetu wa huko nyuma walivyofahamu umuhimu wa wakfu. Tunakumbuka Uthman bin Affan mambo aliyoyafanya. Tunakumbuka kina Abu Talha na wengineo mambo mbalimbali walioyafanya katika kutoa wakfu ili wakfu hizo ziweze kutumika katika kuendeleza mambo mbalimbali katika Uislamu. Ndugu zangu katika Uislamu, tukiangalia hata historia tu ya nchi zetu za Afrika Mashariki, wazazi wetu, bibi zetu na babu zetu wameweka wakfu. Wakfu zimekuja kuharibiwa na watu wa sasa hivi, lakini wakfu zilikuwepo. Watu wala hawakuwa matajiri, Hawakuwa na uwezo mkubwa, lakini mtu ana vijumba vyake viwili, anasema kinyumba kimoja wakfu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wameondoka, misikiti inamiliki wakfu za kutosha. Hii ni kuonyesha namna gani wazee wetu walivyoona umuhimu wa wakfu. Cha kushangaza, sisi wa sasa hivi, pamoja na maendeleo makubwa tuliyokuwa nayo, pamoja na elimu kubwa tulizokuwa nazo, wakfu zimerudi nyuma. Sasa Waislamu lazima wakumbuke umuhimu huu wa wakfu. Turudi katika jambo hili, lazima lirudi jambo hili la wakfu. Waislamu tunahitaji misikiti. Maombi ya misikiti kwenye taasisi za Kiislamu yamejaa. Viongozi wa taasisi hizi wanashindwa wafanyeje, na hata pale zinapokuja sadaka kutoka kwa ndugu zetu wanaotusaidia, viongozi wetu wanahangaika waanze wapi, kwa sababu ya maombi yalivyokuwa mengi. Kuna watu madrasa wanasoma chini ya miti, hakuna madrasa. Kuna mambo chungu nzima Waislamu wana mahitaji nayo, lakini hakuna pa kukimbilia kwa sababu hakuna wakfu. Kuna vijana wa Kiislamu ambao Allah amewapa uwezo wa kiakili wa kuweza kusoma, lakini wanashindwa kusoma kwa sababu hakuna wa kuwasaidia. Watu wanaosaidia ni mtu mmoja mmoja. Mtu mmoja atasaidia watu wangapi? Kwa kukosekana wakfu, baadhi ya vijana wa Kiislamu hata waliofaulu kwenda shule za serikali ambazo zinaitwa ni za bure, lakini yale maandalizi ya mtoto ili aweze kwenda shule mzazi hayawezi, mtoto anashindwa, anakaa nyumbani. Kungekuwa na wakfu, hawa watoto wasingeshindwa kwenda shule. Hivi vitu vyote hivi vinatuonyesha Waislamu umuhimu wa kupatikana wakfu katika Uislamu. Taasisi tulizokuwa nazo zinahitaji tuzijengee uwezo wa kifedha ili ziweze kutoa huduma kwa Waislamu. Uwezo huo ni kuzipa wakfu, kuweka wakfu kwa ajili ya taasisi hizi. Vinginevyo tukitegemea sadaka, ndiyo mambo yanakwenda hivi tunavyoona. Mtoto kafaulu leo, anatakiwa aende shule mwaka huu, hakuna sadaka iliyokuja kusaidia watoto wasiokuwa na uwezo. Huyu kiongozi wa taasisi anafanyaje? Kiongozi wa Kiislamu katika mtaa anafanyaje? Hakuna sadaka ya kumsaidia huyu mtoto. Lakini ingepatikana wakfu, basi ilikuwa ni kupeleka tu jina la mtoto kwa wasimamizi wa wakfu ile kwamba kuna mtoto wetu fulani kafaulu, anatakiwa kwenda shule. Kuna wagonjwa ndugu zangu, watu wanakufa. Watu wanakufa kwa magonjwa ambayo yanatibika. Hospitali zetu zina uwezo wa kutibia baadhi ya magonjwa ambayo yanaua watu wetu, yanaua mama zetu, yanaua babu zetu, yanaua wajomba zetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu watu hawana uwezo wa kwenda hospitali. Matibabu ni ghali. Matibabu imeonekana ni jambo la kila mmoja kivyake, kila mmoja na lwake. Lakini mtu akishakufa ndio tunashikana mashati, tunachanga kwenda kumnunulia sanda na kumzika. Kungekuwa na wakfu kama zilivyokuwepo huko nyuma kwa ajili ya wagonjwa, basi watu wangekufa kwa sababu ya siku zao na tarehe zao kufika, lakini watu wasingepata tabu ya magonjwa yanayotibika alafu wakafa kwa magonjwa hayo. Haya yote ndugu zangu Waislamu yanatuonyesha namna gani swala hili la wakfu lilivyokuwa muhimu. Historia ya wakfu katika maisha ya wanadamu, kama tulivyoanza kuzungumza kwamba wakfu ilipatikana hata kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakfu zikaendelea, na wakati wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakfu ziliendelea. Ndugu zangu, tunatakiwa tupige picha vizuri kabisa ya hii jamii ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Jamii ya maswahaba wa Mtume ilikuwa ni jamii maskini sana. Kweli walikuwepo matajiri, walikuwa, lakini walikuwa wachache. Kwa maswahaba kulikuwa na umaskini mpaka mke na mume wana nguo moja, mmoja akitoka mmoja hawezi kutoka. Lakini ndio jamii hii iliongoza kuweka wakfu. Sisi tatizo letu liko wapi? Iliposhuka aya, angalia tofauti ya sisi na wao. Iliposhuka aya katika Surat Ali Imran, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Iliposhuka aya hii, angalia nini wa maswahaba wa Mtume walifanya. Chukua mifano miwili tu. Umar bin Khattab ambaye wanamtaja waandishi ndio wa kwanza kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nimepata ardhi katika sehemu ya Khaibara. Ardhi hiyo ndiyo mali bora kuliko zote nilizowahi kupata katika maisha yangu. Naomba uniamrishe nifanyeje ardhi hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ukipenda iweke wakfu. Umar akasema nimeiweka wakfu. Na Umar akaainisha watu watakaonufaika na wakfu hiyo. Kataja maskini, mafakiri na ndugu zake na wapita njia, kataja makundi mengi, sababu mali ilikuwa inajiweza kuwahudumia watu wote hawa. Na wanawachuoni wa sheria wanasema hadithi hii ya Umar ndiyo asli katika swala hili la wakfu, kwa sababu ukiangalia hata aya yenyewe ya lan tanalul birra inaweza ikaenea katika sadaka za aina zote, iwe wakfu na hata zile sadaka za kawaida. Lakini aya hii ndiyo iliyowapelekea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweka wakfu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaruhusu kufanya hivyo. Abu Talha wanasema alikuwa na bustani ilikuwa karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa akiingia kwenye bustani hii akila tende humu, akinywa maji. Iliposhuka aya hii, Abu Talha akaenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema maneno haya, na mimi katika mali zangu, mali bora niliyokuwa nayo ni Bayruha, ambayo ni hiyo bustani, mimi nimeitoa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkubalia Abu Talha, akamwambia sadaka hii peleke kwa ndugu zako. Abu Talha akaiweka wakfu, akaweka wakfu hiyo ardhi au hiyo bustani kwa ajili ya ndugu zake, ndugu zake aliozaliwa nao, lakini vile vile na maame zake na watoto wa ame zake. Hii ni kuonyesha namna gani wenzetu walivyokuwa haraka kupapia katika kutekeleza hii ibada ya wakfu. Na hii ndiyo tarehe ya wakfu katika Uislamu, kwa maana kwamba si jambo lililoanza jana wala juzi, ni jambo lililoanza tokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukiunganisha katika kipengele hiki cha historia ya wakfu katika Uislamu, wanawachuoni na waandishi mbalimbali wa Kiislamu wanasema Uislamu umefanya maajabu katika swala hili la wakfu, maajabu ambayo hayajawahi kufanywa na jamii yoyote au umma wowote katika dunia hii katika swala zima la wakfu. Lakini sio sisi wa sasa hivi, kwa sababu sisi wa sasa hivi katika swala la wakfu tunashindwa kwa mbali sana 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 na wasiokuwa Waislamu. Wakfu za wasiokuwa Waislamu zinakuja mpaka kuwasaidia Waislamu. Waislamu wenyewe wenye jambo lao hawana tena habari ya wakfu. Katika wakfu zilizowekwa katika Uislamu, katika tarehe ya Uislamu, ukiachilia mbali vile vitu ambavyo vya kawaida tunavijua sana, misikiti, madrasa, katika Uislamu kulikuwa na wakfu za library, ambapo leo Ukija Tanga hapo ukitafuta, sijui kama unaweza kupata wakfu ya library kwa ajili ya vijana wa Kiislamu wanaosoma. Lakini Waislamu walifikia mpaka kuweka wakfu vyoo. Sisi leo tuna vyoo vya kulipia. Kwa Waislamu kulikuwa na vyoo ambavyo ni wakfu, sehemu za kuoga, sehemu za kukidhi haja. Waislamu walikuwa na wakfu kwa ajili ya wagonjwa, mpaka wanasema kwamba ilifikia katika eneo moja katika maeneo ya Waislamu kulikuwa na hospitali nzima ilikuwa ni wakfu. Hospitali ilikuwa na madaktari wakati huo, miaka chungu nzima iliyopita, hospitali ina zaidi ya madaktari 20. Tena basi wagonjwa wakifika katika hospitali hii, matibabu ni bure, chakula kinacholiwa ni kizuri kuliko vyakula vinavyoliwa majumbani. Wanapewa mpaka nguo za kuvaa hospitali hapo. Wanafikia mpaka siku ya kutoka wanapewa pesa za kwenda kuanzia maisha baada ya matibabu. Hivi ndivyo Uislamu ulivyofanya kupitia wakfu. Wanasema mpaka kuna baadhi ya watu walikuwa wanajifanya wagonjwa, limradi aingie hapo hospitali ili apate vitu hivi. Huu ni Uislamu ndio uliofanya mambo haya. Lakini Uislamu huu sio Uislamu wetu huu wa leo. Sijui kama Afrika Mashariki kuna hospitali kubwa ya Waislamu. Kama zipo dispensary, vituo vya afya navyo pia sio vya kutosha. Inafikia mpaka watu muhimu kabisa ndani ya Uislamu wanaenda kutibiwa katika mahospitali ya watu wengine. Hebu lifikirieni hili. Allahu musta'an. Wakfu katika Uislamu leo hii watu wanahangaika katika masuala ya kutekeleza baadhi ya ibada. Katika Uislamu, katika historia huko, tunazungumzia historia ya nyuma, kulikuwa na wakfu kwa ajili ya watu walioshindwa kuhiji. Mtu ambaye anataka kuhiji lakini hana uwezo, anakwenda kwenye taasisi ya wakfu, anaandikisha jina lake, anapewa gharama zote za kwenda kuhiji. Haya mambo leo tumewaachia watu mmoja mmoja. Hawa watu watasafirisha watu wangapi? Kulikuwa na wakfu za ajabu, mpaka mabinti waliokuwa wako katika harakati za kuolewa, kulikuwa na wakfu maalum kwa ajili ya kuwaandaa hawa mabinti kuwapeleka kwa waume zao. Leo imefikia kijana akitaka kwenda kuoa, mahara anaambiwa mke ataka kitanda, ataka na godoro, ataka na kabati la vyombo, ataka na kabati la nguo, ataka na dressing table sijui. Ukiangalia haya mahari sio chini ya milioni 3. Kijana huyu anaendesha bodaboda, milioni 3 hii ataikusanya kwa miaka mingapi? Lakini kungekuwa na wakfu ya kuwaandaa hawa mabinti leo kama ilivyokuwepo huko nyuma. Ilikuwa mzazi tu anapeleka taarifa, bwana binti yangu kapata mchumba, anataka kuolewa tarehe fulani, inatolewa cheki, inasainiwa, anaenda kutengenezewa vitu, anapelekewa ndani. Hivi ndivyo Uislamu ulivyofanya, sio kwa maana ni vitu tunavitamani, ni vitu vimeshafanywa na Uislamu, ni sisi tu tumeviua. Kulikuwa na wakfu mpaka za kutengeneza barabara, ndugu zangu, katika Uislamu. Sio barabara kuiachia serikali tu peke yake. Barabara za vijijini huko kuleta greda likachimba, likaweka vizuri. Na kuna tangazo kidogo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This information goes to all Ugandans. If you are in need of changing Ugandan money into Tanzania, you meet Sheikh Usama there at Women's Entry. Bannayuganda tubategeeza abaagala okukyusa ssente, mugende mujja kusanga Sheikh Usama wali abakyala we bayingirira n'okufulumira insha Allah taala. Abasajja n'abakyala mutwale wali ssente zammwe. Assalamu alaikum.
Ndugu zangu katika imani, wakfu katika Uislamu una tarehe ya ajabu sana. Katika aina za wakfu zilizopatikana katika Uislamu, kulikuwa na wakfu za kununua vyombo vya majumbani. Wanaonunuliwa vyombo ni kina nani? Kila ambaye anahitaji vyombo nyumbani kwake, vyombo vya kawaida, anahitaji sahani, anahitaji sufuria, anahitaji vikombe na hana uwezo wa kununua, kulikuwa na wakfu, anapeleka tu taarifa yake, ananunuliwa vyombo, anawekewa nyumbani. Wanasema moja katika maajabu, Ibn Batuta anaeleza, anasema moja katika maajabu aliyoyaona, alimuona binti ametumwa kabeba sahani. Bahati mbaya ile sahani ikadondoka ikavunjika. Yule binti anaogopa atarudije nyumbani, atakwenda kuelezaje, na anaonekana alikuwa ni mtumishi, sio mtoto pale nyumbani. Basi watu wakamkusanyikia, wakawa wanamhoji, mwisho akamwambia basi nenda sehemu fulani. Wakavikusanya vile vidude vilivyovunjika vunjika, wakambebesha, wakamwambia nenda navyo sehemu fulani kawaonyeshe hivi. Akapeleka, vilivyofika akajieleza, vikachukuliwa pesa, kaenda kanunuliwa sahani kama ile, akapewa, ambaye alipeleka nyumbani, sije kwenda kapigwa. Hivi ndivyo Uislamu ulivyofanya, ndugu zangu. Maana yake ni nini kufikia hatua hii? Maana kwamba yale mambo ya msingi yote tayari yamekaa vizuri. Hakuna msikiti ambao una shida, hakuna madrasa ambayo ina shida, hakuna mwalimu mwenye shida. Watu wamekwenda mpaka chini. Kina mama wa Kiislamu wa zama hizo, tunazungumzia tarehe, tunatamani yawepo. Kulikuwa na wakfu za mapambo ya kina mama, ziko kwa mama fulani zimewekwa. Mama amealikwa harusi, anaenda kukutana na wanawake wenzake huko, yeye hana dhahabu, anakwenda kuwazima dhahabu, anavaa, anakwenda harusini. Akimaliza anarudisha, anaondoka zake. Hii wakfu Waislamu walifikia huko. Katika wakfu nilizozisoma mimi za ajabu zilizokuwepo katika tarehe ya Uislamu, sikunatokea matatizo ndani ya ndoa, baba na mama wakawa wamekwaruzana, mpaka wakati mwingine mama analazimika kuondoka kwenda kwao kwanza kupisha shetani apite. Basi kulikuwa na wakfu, kulikuwa na sehemu maalum za kina mama hawa kukaa maeneo hayo mpaka ugomvi uishi. Na wakifika pale wanakula, wanavaa, wana nini, na huku juhudi za islahi zinaendelea. Watu wakishapatana, wanawake wanarudishwa majumbani mwao. Wakfu hiyo katika Uislamu. Sisi hata wakfu wa mwalimu wa madrasa hatuna. Imefikia walimu wa madrasa wamekuwa ombaomba. Vinginevyo wengine waache kazi ya madrasa wakatafute shughuli. Kuna walimu wa madrasa wanaendesha bodaboda humu. Hawa ni wale ambao wana mioyo mizuri na wana nia nzuri na dini yao. Mtu anaamua popote ile mbali, sasa nikaendesha bodaboda, jioni nitarudi kufundisha watoto, kwa sababu hakuna kitu kinachomwangalia. Wakfu katika Uislamu ilifikia hatua kila kipofu kaekewa mtu wa kumuongoza. Huyo mtu analipwa kutoka kwenye taasisi ya wakfu. Kila mlemavu wa aina yoyote kaekewa mtu wa kumsaidia, analipwa na taasisi ya wakfu. Maana yake hata ajira kwa vijana zilikuwa bwele hivi. Sasa wewe fikiria vipofu au walemavu wote ambao wapo leo, kila mlemavu mmoja angeajiriwa kijana kumsaidia, maana yake watu wangekuwa na ajira, hata serikali isingepiga kelele ya ajira. Lakini yote haya yalifanywa na wakfu katika Uislamu. Wakfu, tunarudi kwenye fiqh sasa. Wakfu hukumu yake ni nini? Jambo lolote katika sheria ya Kiislamu lazima liingie sehemu moja katika zile sehemu tano za hukumu za Kiislamu. Je, wakfu ni lazima? Wakfu ni sunna? Wakfu mpaka mwisho wa zile ahkamu.
Wanawachuoni walio wengi, au kauli ambayo ni sahihi zaidi kuliko nyingine katika kauli mbili za wanawachuoni, kwamba wakfu ni sunna, na iko wazi kwa sababu Mtume kama aliweka wakfu na masahaba wake wakaweka wakfu kwa amri yake na maelekezo yake, hii moja kwa moja kuweka wakfu ni sunna na sio mubaha kama walivyosema baadhi ya wanawachuoni. Na dalili aya ile tuliyoisoma, lakini vile vile hadithi za Umar bin Khattab na Abu Talha na wengineo. Baada ya kujua hukumu ya wakfu, kuna masharti ili wakfu iwe sahihi, kwa sababu wakfu ni ibada, na kama ilivyosemwa katika hadithi ile sadaqatun jaria, wanawachuoni karibu wote wanakubaliana kwamba ni wakfu. Hii ni ibada. Ibada lazima itekelezwe kwa masharti ili iweze kuendelea kuwa ibada na ilete yale mafanikio au matunda ya ibada. Sasa kuna masharti yale ya kawaida katika miamalat kwamba lazima mtu awe Muislamu, awe baligh, awe mwenye akili, awe ana uwezo wa kusimamia fedha na awe anamiliki hiyo mali anayotoa wakfu, umiliki uliokamilika na mengineyo. Lakini kuna masharti ambayo tumeona ni muhimu sana tuyaguse kwa upana hapa. Masharti ya anayeweka wakfu. Katika sheria ya Kiislamu, anayeweka wakfu mali yake anapewa nafasi kubwa sana, ingawa sheria inasema mali hii ishatoka mikononi mwake, lakini bado yeye ndiye anayepewa nafasi kubwa kuliko mtu yoyote, na hapa ndio kwenye shughuli. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema ni lazima, ni wajibu kuyafanyia kazi masharti ya aliyeweka wakfu ikiwa masharti hayo hayatopingana na sheria. Sharti lolote la mwenye wakfu linatakiwa kutekelezwa, isipokuwa tu litakapokuwa sharti hilo linakwenda kinyume na sheria, hapo ndio litaachwa, halitotekelezwa. Umar bin Khattab alivyoweka wakfu ile ardhi kule, aliweka masharti ambayo yanaingia moja kwa moja katika muktadha shar'i ya ibada hii ya wakfu. Akasema ardhi hii isiuzwe wala mtu asinunue, kwa maana atakayeuza haruhusiwi kuuza, na akitokea mtu akafanya waasi wa kuuza, basi nyinyi wanunuzi msinunue, wala isitolewe bure, wala isirithiwe. Na anayefanya kazi kwenye wakfu hii anaweza kula bil ma'ruf, kwa wema, na pia anaweza kumlisha rafiki yake bila kuchukua hela. Haya masharti aliweka Umar ibn Khattab, ambayo yote haya yanakubalika katika sheria, na haya mtu akiweka wakfu yake akaweka masharti kama haya, ni lazima masharti haya yafanyiwe kazi. Katika pawa aliyopewa mweka wakfu ni kuainisha msimamizi wa wakfu yake. Ndugu zangu katika imani, wakfu ina watu wanne. Yaani ile muamala wa wakfu unazungukwa na watu wanne. Mtu wa kwanza ni mtoa wakfu. Mtu wa pili ni mnufaika wa wakfu. Mtu wa tatu ni msimamizi wa wakfu. Mtu wa nne ni kadhi. Hawa watu wanne ndio ambao wanazunguka ile mali ya wakfu. Sasa huyu mtu anayeweka wakfu, yeye ndiye anayepewa nafasi ya kwanza ya kuteua msimamizi wa wakfu yake. Msimamizi na wala sio mmiliki. Naomba kipengele kikae sawa sawa, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na kawaida mtu akishakabidhiwa wakfu kuisimamia, kwanza jambo la kwanza atakalo kwenda kulifanya ni kubadilisha hati. Wewe nani kikwambia ubadilishe hati? Hiyo mali ya kwako.
Yeye mwenyewe ambaye ni mali yake haruhusiwi tena kuitumia. Wewe unaenda kubadilisha hati, wewe nani? Ingawa baadhi ya wanawachuoni wanazungumza ziko mali zikishawekwa wakfu hati inabidi ibadilike. So huwezi kuweka msikiti alafu ikawa na msikiti una hati yako. Hapana, msikiti inabidi uende kwenye taasisi. Na mali kama hizi, madrasa haiwezi kuwa na hati ya mtu binafsi. Lakini nyumba imewekwa kwa ajili ya maskini, maskini wale kupitia nyumba hii. Wewe unaenda kubadilisha hati, wewe nani? Dakika 5. Na kwa hiyo mtu anayeweka wakfu ndiye mwenye mamlaka ya kuteua msimamizi, na msimamizi kazi zake ni kusimamia wakfu ile, kwa maana kwamba kama ni nyumba ya kupangishwa aipangishe, akusanye hela, akusanye madeni, kama kuna kesi akasimame yeye mahakamani na kugawa zile pesa zinazopatikana kwa wanufaika wa wakfu waliotajwa na aliyeweka wakfu. Hizi ndio kazi za mtazamaji wa wakfu, sio kwenda kubadilisha hati ya wakfu ya watu. Kwa sababu gani? Anayeweka wakfu kwa mujibu wa sheria amepewa pawa na sheria. Msimamizi wa wakfu akienda hovyo anamtoa, anasimamisha msimamizi mwingine. Sasa wewe umepewa mbadilisha hati, kesho umeharibu. Na ndiyo maana kuna wakfu zilizowekwa na bibi zetu na babu zetu katika miji ya Afrika Mashariki, zote hazipo, zimeuzwa. Kwa nini zimeuzwa? Kwa sababu wasimamizi wa wakfu walibadilisha hati, wao ndio wakawa na mamlaka na wakfu zile, wakazipiga bei. Hata kama mwenye wakfu yuko hai, anaona nyumba yake ile pale inauzwa, aliweka wakfu, hana cha kufanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu umiliki ushabadilishwa. Kwa hiyo zitafutwe njia. Waislamu wapo waliosoma vizuri sheria za Kiislamu na sheria za nchi, zitafutwe njia nzuri za kudhibiti wakfu za watu zisipotee bila kubadilisha umiliki wa wenyewe. Mwenye wakfu akiondoka au mwenye wakfu hakuweka msimamizi, kasema tu nyumba yangu hii wakfu, alafu mwenyewe kafa, anayeweza kuweka msimamizi wa wakfu ni nani? Hapa ndio inakuja nafasi ya kadhi. Kadhi anakuja kusimamisha msimamizi wa wakfu. Lakini pia katika mambo aliyopewa mweka wakfu, anaweza kusimamia wakfu yake yeye mwenyewe. Akasema, bwana, mimi shamba langu hili ni wakfu kwa ajili ya taasisi fulani, lakini nitasimamia mwenyewe. Sasa isiwe taasisi sasa wanaanza kwenda mahakamani kwamba bwana, ile shamba la kwetu aliweka wakfu, aliweka wakfu, wakfu anaisimamia mwenyewe. Nyinyi subirini tu mavuno. Yeye bwana akivuna, akiuza, analeta kama mwenyewe alivyoahidi. Na mtu anaweza akaweka mali yake kwa taasisi zaidi ya moja. Anaweza nyumba yake inaweza kulisha misikiti 10, anaweka wakfu yake kwa ajili ya misikiti 10, alafu kama nawe simamia, pangisha, pesa zikija gawanya kwenye misikiti 10. Sasa watu wa misikiti msianze tena kesi. Na kuna kesi chungu nzima, ukiangalia kesi aliyeweka wakfu na viongozi wa msikiti, kesi hizi zinakujaje? Hizi kesi wakifanikiwa wale wanaofanikiwa ndio utakuta mali za wakfu zinauzwa. Kwa sababu mmepewa dakika 5 za mwisho, nimwangalie tu huyo msimamizi wa wakfu masharti yake anayotakiwa kuwa nayo. Kwanza kabisa ni uadilifu. Uadilifu wa dhahiri. Wa dhahiri ni ule kwamba ni mtu anashikamana na dini, anajiepusha na maasi ya wazi ambayo watu wanayaona. Si tu tena habari ya kuchunguzana kwamba wataka umkabidhi mtu wakfu, unaenda kusimama nyumbani kwake saa 8 usiku uangalie nani anatoka nani anaingia. Hiyo hujapewa kazi hiyo. Muangalie tu anaenda msikitini, anaswali vizuri, yuko na Waislamu wenzake vizuri, mambo yake ya kawaida yako vizuri, basi huyo uadilifu huo unatosha kumkabidhi wakfu. Lakini pia awe na uwezo wa kusimamia.
Unaenda kumtoa mtu ustadhi wa madrasa unamkabidhi gereji ina magari sio 10, wewe atasimamiaje magari yake? Mpe mtu mwenye uwezo wa kuyasimamia. Sisemi kwamba mwalimu wa madrasa hana uwezo moja kwa moja, kuna walimu wa madrasa wengine wamepita kwenye masomo haya, lakini lazima kuwe na uwezo huo. Usimpe mtu mwenye takhasusi hii ukampa jambo la takhasusi nyingine akaharibu. Wewe mtoe mtu kasomea polisi akasimamia hospitali, itakuwa ni matatizo. Kila mmoja apewe sehemu ya kusimamia anayoiweza kulingana na taaluma yake. Lakini wakfu za Waislamu zisimamiwe na Waislamu wenyewe. Kwa maana hiyo, moja katika sifa za wakfu za msimamizi wa wakfu za Waislamu, anatakiwa Muislamu. Ndugu zangu katika imani, mada ya wakfu ni mada pana sana katika upande wa kifiqhi, lakini tumeona kwamba tuzungumze haya machache kurudisha ule muamko wa swala hili la wakfu. Waislamu lazima tujue kwamba bila kuwepo na wakfu, hata hiyo amani tunayoitafuta haitakuwepo, kwa sababu mtu asiyemiliki uchumi ni ngumu sana kuwa na amani, kwa sababu waovu watakuwa wengi kwenye jamii ambayo umaskini umezidi, lazima maovu yatakuwa mengi. Lakini wakfu ikisimama, uchumi kwa Waislamu ukasimama vizuri, mambo haya yatakwisha. Hata unyang'au misikitini utaisha. Hizi sadaka ambazo zinakusanywa alafu hazijulikani zinakokwenda zitaisha kama kutakuwa kuna wakfu, kwa sababu kama wasimamizi wa msikiti wote wanapewa posho zao za kutosha kutosheleza familia zao, wataiba, watamuibia nani? Mtu anasimamia msikiti ameachwa tu apewe sadaka na watu wanaokuja kuswali. Sasa huyu kwa nini asiibe? Dakika moja afu imeisha. Ndugu zangu katika imani, nisisitize tu kwamba swala la wakfu, wakfu zirudi. Akina mama katika miaka ya nyuma walikuwa wanaongoza katika kuweka wakfu. Kina mama, rudini katika ibada hii iliyofanywa na bibi zetu. Wekeni wakfu kina mama. Watu tuna uwezo wa kuweka wakfu. Tuwekeni wakfu ili Uislamu uende, isiwe hata mabusati ya msikiti tutafuta sadaka. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.